A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu wa ala rasulillahi sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallim, ama ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ni kuhusieni na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake. Ndugu yangu unayenisikiliza kokote uliko, magharibi, mashariki, kusini, kaskazini, leo tumekuja tena kwa darasa fupi fupi ambazo zinahusiana na magubiko makubwa na mambo mazito ambayo yanawasumbua watu na yanawatesa watu kwa kiasi kikubwa. Watu wanakosa raha, wanakosa amani, wanakosa furaha kwa sababu ya jambo ambalo limekosa solution mpaka sasa. Naweza nikasema hivyo kwamba jambo hilo limekosa solution, na si jambo lingine, ni jambo ambalo linaitwa chuma ulete au kopera. Chuma ulete au kopera ni jambo ambalo limekuwa linawasumbua watu kwa kipindi kirefu. Nini chuma ulete? Chuma ulete ni kitu gani? Chuma ulete hasa ni nini? Chuma ulete ni uchawi wa kimazingaombwe ambao uchawi huu umegawanyika katika sehemu kuu nne. Nitaanza kuchambua sehemu moja mpaka sehemu ya nne. Uchawi huu wa kwanza, namba moja, ni mtu anachukua bua la muhindi la mwaka jana. Sharti lipatikane bua la muhindi la mwaka jana. Bua hili linachanganywa na chelewa. Baada ya kuchanganywa na chelewa, linafungwa na nyuzi nyeusi. Baada ya hapo, linafukizwa bughuri za kheri na bughuri za shari, na linakwenda kuchimbiwa katika njia panda. Linaalikwa kwa muda wa siku saba. Siku ya saba kinageuka kinakuwa ni kiumbe, kiumbe ambacho kinaingia mkataba na yule ambaye mwenye kuhitaji kutumikiwa hilo jambo la kuchukuliwa fedha kwa njia ya chuma ulete. Kwa hivyo kiumbe kile baada ya kuwa kimeingia mkataba na yule muhusika, kinachokuwa kinaendelea pale ni kwamba hiki kiumbe kinakuwa kazi yake na mchezo wake mkubwa, kinakuwa kinakwenda katika biashara, kama ikiwa ni duka, ikiwa ni genge, ikiwa ni biashara ya aina yoyote, kiumbe kile kinakuwa kinaingia, kinachukua fedha kwa njia ya kimazingaombo, kwa njia ya kiini macho, kinachukua fedha kinampelekea muhusika. Lakini sharti, katika sharti miongoni mwa hayo ni kwamba huyu muhusika ambaye analetewa fedha hizi asiwe na maendeleo, kwamba fedha hizi zitachukuliwa na kiumbe hiki, lakini yeye mwenyewe binafsi asiwe na maendeleo. Hebu angalia jambo hili lilivyokuwa baya. Kwanza, kitendo chenyewe tu cha kutengeneza kiumbe katika mazangara kama hayo ni kitendo kibaya ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakipendi wala hakitaki. Lakini vile vile hizo fedha ambazo kiumbe hichi kinakwenda kuchukua kukuletea wewe bado ni fedha ambazo hazikunufaishi wala hazikupi kitu cha aina yoyote. Kwa hivyo unajikuta unajiingiza katika midhambi juu juu ya midhambi. Hiyo ni njia ya kwanza ambayo watu wa chuma ulete wanaitumia. Lakini njia ya pili ni kwamba inaweza zikachukuliwa shilingi 1000 moja zimechenjiwa zikawa 10. 1000 moja zimechenjiwa zikawa 10, bi maana shilingi 10,000. Hizi pesa zinaalikwa na zenyewe zinafukizwa na mabughuri ya kheri na mabughuri ya shari na baadhi ya dawa zinazoitwa mdaliza, na zenyewe zinakwenda kuwekwa katika njia panda. Baada ya hapo, hizo hela zikija kutolewa zinakuwa ziko katika hali ya kiini macho. Kwa hivyo mtu anaweza akaja kwenye biashara ya mtu, biashara ya aina yoyote ile, akafika kwenye biashara ile na zile shilingi 1000 moja ambazo ni shilingi 10,000, akimpa mtu baada ya kuona ni 1000 moja anaona ni shilingi 10,000 10,000. Kwa hiyo bimaana inakuwa ni shilingi, mtu anaiona ni shilingi 100,000 badala ya shilingi 10,000 inakuwa ni 100,000. Hela ile imefanyiwa kiini macho cha njia ya kimazingaombo. Kwa hivyo anaweza akanunua vitu karibuni vya shilingi 90,000, 98 na akarudishiwa na chenji vile vile. Kwa hivyo ni jinsi gani mtu yule anakuwa amepata shoti kwa kiasi kikubwa, ameathiriwa kwa kiasi kikubwa na mtu huyu ambaye anahusiana na masuala ya chuma ulete. Hiyo ni njia ya pili. Lakini kuna njia ya tatu, ndio ile njia mtu anaweza akachukua pesa ndogo ndogo, ikiwa kama ni 500, sawa, ikiwa ni shilingi 1000, akaitengeneza ile hela ikatengenezwa na madawa. Kuna madawa maalum inakuwa inatengenezewa ile hela. Kazi yake akija katika biashara yako ya aina yoyote, anakupa ile pesa. Baada ya kukupa ile pesa, unakuwa ukichanganya kwenye pesa zako tu, basi zile pesa zinafanyaje? Zinaondoka, zinakuwa zinamfuata yule mtu. Kwa hiyo unakaa unajiuliza, Mahesabu haya mbona yanakuwa sielewi? Kwa sababu kila mtu anapokuwa anafanya biashara huwa anajitambua matumizi yake, uendeshaji wake wa biashara zake. Kwa hiyo mtu anapata shida, kichwa kinamuuma, ya Rabbi, anasema biashara yangu mimi mbona nakuwa siendelei? Lakini sio kuto kuendelea, ni kwamba tayari kuna michezo ambayo ya kichuma ulete imeshafanyaje, imeshaingia. Kuna njia ya namna hiyo, njia ya tatu. Lakini njia ya nne ni pale unapokuwa unafungua biashara yako tu, asubuhi umeamka unafungua biashara yako, anakuja mtu amenawa dawa. Kuna dawa maalumu ambazo huwa wananawa hawa watu wa chuma ulete usoni. Unapofungua tu, akija kiangalia biashara yako, basi kwa hakika yale mauzo pia vile vile yanakuwa kadari unavyokuwa unauza, mauzo yanafanyaje? Yanakuwa yanaondoka, baadhi ya mauzo yanaondoka, yanakwenda kwake. Na unajua juaje kama mauzo yameondoka hayo hayaondoki? Ina maana kwamba ile dawa yenyewe ambayo anakuwa amepaka usoni, akija katika shughuli zako, akifika katika eneo ambalo wewe upo, sawa, inakufanya unakuwa confused, kama umechanganyikiwa fulani, unakuwa nje upo, ndani haupo. Kwa hiyo unakuwa kama hujiamini amini, hapa ni sawa, si sawa, hapa ni sawa, si sawa. Kwa hivyo hizo ni katika njia za nini? Za chuma ulete. Kwa kweli tatizo hili ni tatizo kubwa sana na ni tatizo zito sana ambalo limewagubika watu wengi na watu wanapata shida na wanaendelea kupata shida, na ninasema na ninathubutu kusema mpaka sasa kwamba solution ya hili tatizo bado halijafanyaje, halijapatikana. Watu mbalimbali wanakwenda kwa mashehe mbalimbali, kwa maustadhi mbalimbali, wanakwenda kupeleka malalamiko yao haya kuhusiana na masuala ya chuma ulete. Kweli watu wanaombea Mungu, watu wanawafanyia kuwafanyia, lakini bado solution bado haijapatikana, kwa sababu kila kitu kina njia zake. Mwiba unapoingilia ndipo unapofanyaje, ndipo unapotokea. Kwa hivyo sisi tumeamua kwa mapenzi yetu, kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila kuhitaji pesa ya mtu, bila kutaka chochote kutoka kwa mtu, tunataka kufundisha elimu hii ya kupambana na hawa madhalimu ambao imekuwa leo ni tatizo, imekuwa leo ni shida, wanawasumbua watu wa kutumia njia hizi za kuwachukulia fedha zao kupitia njia za kidhalimu za chuma ulete. Tumeamua leo kutaka kufundisha elimu hii, sawa, kwamba utafanyaje fanyaje, utafanyaje fanyaje hili kuweza kupambana hili swala ambalo linaweza likaleta udhibiti wa mtu akaweza kuendelea katika shughuli zake na biashara zake kiujumla. Kwa hivyo hapa siwezi kufafanua mambo mengi kwamba baada ya hili bua la muhindi la mwaka jana linafanywa hivi linafanywa hivi na hivi. Kuna vitu vingine lazima nifiche kwa sababu kuna watu wengine ni majahili. Kwa sababu sisi tuko kwa ajili ya kuokoa. Sasa isiwe kuokoa huku ukafanya kuchochea tena watu wengine wakachukua njia hizi wakaenda kuwafanyia watu, tukaonekana kwamba sisi tunafundisha vitu vibaya, baada ya kuokoa tunafundisha vitu vibaya. Kwa hivyo ndugu yangu unanisikiliza kokote uliko pande nne za dunia, naomba unisikilize kwa umakini kwamba darasa hizi tumeamua kuzifundisha kwa mapenzi yetu wenyewe, kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, baada ya kuona watu wanapata shida kwa muda mrefu, watu wanapata matatizo kwa muda mrefu. Kwa hivyo tunaamua kuzifundisha ili watu wajue, watu wajifanyie wao wenyewe. Tutaelekeza kwamba utachukua nini, utafanya hichi, utafanya kadha, utafanya kadha, ili ukijifanyia mwenyewe kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu atakujalia. Kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba miti 99 wa 90 na kaifanya kuwa ni dawa kwa jina lake yeye Mwenyezi Mungu mkwasi ambaye ametakasika na machafu. Sawa? Basi hakika Mwenyezi Mungu hawezi kukuangusha kama utapita katika taratibu ambazo zinazotakiwa na ukaofanya katika mambo yale tunafanyaje, tunayoelekeza ukayafatisha, basi kwa hakika mambo hayo yatakuwa yanakwenda kukaa sawa. Na huyo chuma ulete kama ataendelea kuja kukuchukulia fedha zako, basi kuna mawili, sawa, atadhalilika na atapata aibu kubwa sana kutokana na miti hiyo ambayo tutakayoelekeza kwamba ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala mambo yatakaa vizuri na yatakuwa salama. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.